Why? Why William Samoei Ruto 5? Ati watu Mount Kenya kama wako serikali kila kitu iko sawa. Wakati mmoja alikuwa kwa serikali, maandamano kila siku. Wewe kwa serikali ya Kibaki umeona mtu wa Mount Kenya alitoka kienda maandamano, uliona? Serikali ya Uhuru uliona Murang'a kuna maandamano? Why William Samoei Ruto 2 years? Ati Gen Z imekuja. Nyinyi mnacheza bwana. Sitting president mwenye yako. Sisi na tuko Wakenya, sisi tuko tu. Oh, bora tu tukule na tulale, hiyo tumebakiza Kenya peke yake. Maendeleo siku hizi tuangalie. Hiyo pesa ya maendeleo hautapata. Utaangalia mtoto amesoma, umekula na umelipa rent peke yake. Pesa yote serikali imeficha. Wanatutolea 2027 wakati wa kampeni. Na ukitaka kujua mwanasiasa ni mtu anakaaje. Hawa watu wa Kenya walikuwa wanapinga serikali. William Samoei Ruto akaamuka asubuhi na mapema, akachukua pesa na gunia, akapeleka. Mjinga mwenye alikuwa anasema Ruto must go, hata alikuwa kwa mimi kusema Ruto must go, napewa 500. Onjoroge, eh? Kuna 500 ni sasa nao njugu nipe. Wote. So Williams, hakuna wenye pendi Ruto, hakuna wenye pendi Ruto. Unaona, hakuna wenye pendi Ruto na hakuna wenye pia wataki Ruto. Wao kitu kimoja ni huyu huyu tu, unampea 200 anasema ni wewe. Tena yeye tu bado unamwambia anasema we must go. Sisi ni wachezaji ya kulipwa. Ruto akitupea ni Ruto, Gachagua akitoa ni Gachagua. Bora tu sisi tukule peke yake. Hakuna pesa imeandikwa Ruto, kuna pesa imeandikwa Ruto, kuna pesa imeandikwa Gachagua. Ni sisi tu ndio tuwataki, ni sisi bado. Ukimlipa wewe ni mweupe kama pamba. Mwingine pia akikuja useme Ruto ni mbaya, bas Ruto ni mbaya. So Ruto atusaidii, lakini mzoee hadi tu, hakuna nani atatoa Ruto, nani atatoa Ruto?
Hakuna.
Nani?
Hakuna.
Nani kuna kile ya kutoa Ruto Kenya? Nani kuna Ruto? Nani kuna akili ya kutoa William Samoei Ruto? Ruto aliiba Raila, Matiang'i, Uhuru Muigai Kenyatta. So mimi najua hata mpige kura kwa debe moja, kitu tuombe tu, vijana wapewe kazi. Na Ruto naye ni mjanja, sasa amerudisha kazi mtaani. Na Ruto kazi mtaani umerudisha, lakini unalipa kidogo. Shilingi 500 ni kidogo. William Samoei nani? Tutakosana wewe.
Hautaongea kama unaongea hapa.
William Samoei Ruto kazi mtaani ni sawa umeleta, lakini 500 naye ni kidogo, ongeza kitu kidogo. Hata mtu wa mjengo alipi 500. Tunajua ni kazi mtaani ndio 500. Ikiwa ni 950 kama ni kidogo. Kama utaki ifike dhao. Kazi mtaani ifike 950. Ukikula 50 lunch 900 unaenda nao kwa nyumba. Na pesa pia isichelewe sana venye inachelewa. Isichelewe. Ruto ametoa kazi mtaani. Watu wameandikwa. Next. Mimi naongea, mimi ni mtu wa Nairobi, kura yangu ni Nairobi. Sakaja. Next ni Sakaja. Sakaja. Oh, tumeona ya Ruto, next ni yako. Na tumekupea wiki moja. Kama hakuna maandamano baki ofisi yako. Tuliwapigia kura, mtusaidie. Imefika wakati si kazi iko. Tulikuwa tunaambiwa tukienda maandamano Nairobi kwa siku moja tuna lose 2 billion. Ndio imefika wakati tunataka sasa. Sakaja, tunakuja kwa ofisi. Watoto wetu waandikwe kwa kanjo. Watu waandikwe kazi. Tumekupea 1 week. Kama tutaona simu yako pap, tutakuja kwa ofisi yako. Watoto wetu waandikwe kazi. Asante sana Mr. Speaker.
Kitu imeharibu Kenya ni kitu moja.
Ni ukabila na mambo ya chama. Unajua kitu kingine iko hapa, tunaletuanga kama sisi Luo Nyanza, tunaletuanga viongozi wenye hatutaki. Unapata Luo Nyanza tunachaguanga viongozi wenye wanatetea chama, si viongozi wenye wanatetea wananchi. Kama Luo Nyanza tukikaa sana sana tukiangalia, mostly viongozi wenye wako kwenye Luo Nyanza ni watu wa kutetea chama, si kwa kutetea wananchi. Ukiangalia hapa bunge la wananchi Jacaranda hapa, unapata viongozi kama unaweza pata Mkikuyu ama Masai ama Mnandi na anasaidia mtu wa bunge la Jacaranda hapa, lakini jamii ya Jaluo haiwezi kusaidia. Hata jamii ya Mjaluo anangojea ukufe na kununulia sanduku. Jamii ya Mjaluo anangojea uumie aende kulipia bili ya 150,000, lakini unaingia nayo kwa nyumba, umetoka hospitali, utakula hakuna na una hata kitu ya kulipa nayo rent. Umekaa kwa jela miezi 5 umetolewa. Nikuulize swali, utaenda kulipa pesa gani ya nyumba? Sasa viongozi wetu wanatakanga kutoe aende akuje hapa apige naye picha, nilitoa Kidero. La akisha kutoa mambo yake imesahau hivyo. Hiyo ndio viongozi tunajakuanga Luo Nyanza. Sasa mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, 2027 tukichagua viongozi, tusiangalie chama. Hii mambo imeharibu ni suit. Ati kaunda suit. Raundi tupigeni madoadoa. Mtu akuje na chama ya mende, akuje na malaya, tutampigia. Kitu moja, bora tuangalie atatufanyia nini. Atatufanyia nini? Ukiangalia, mimi saa zingine nafanya example na Kidero, former governor wa Nairobi. Ukiangalia former governor wa Kidero, ukiangalia goons wa Kidero wote wako na plot, lakini angalia goons wao wengine wako na nini? Kitu wako nayo ni kukuthreaten, hata watakuua. Anakuwa anaishi kwa nyumba ya mabati. Anatembea na patipati kama mganga. Anakuthreaten. Mimi nataka niwaambie example, kuna jamaa alikuwa anaishi hapo Moshi, alikuwa anaitwa Dimore, alikuwa guna wa Kidero, anaishi kwa plot, ni mlevi lakini anaishi kwa plot yake. Akienda anabisha kwake. Lakini wewe ukitoka hapa unaenda kubisha kwa nani? Unaenda kubisha tu kwa Kikuyu mwenye unadharau, utaenda kuishi kwa nyumba ya Mjaluo. Nataka niwaambie jamii ya Waluo na Wajaluo, tuchange siasa yetu. Unapata wa jamii ya Waluo wao wameangalia tu Mudavadi na Wetangula na Atwoli. Anatembea akijaribu kubeba kichwa hivi, tena wanampiga. Huyu kijana mdogo raundi amejaribu kutoa makucha, pia bado wanampiga. Hata utapata wenye walipiga Salasya hata si jamii ya Wajaluo, maybe ni Waluo wao wenye mtakii mazuri. Unajua kitu mjuangi, Wajaluo na Waluo wanaongea lugha mbili. Kama mimi naweza ongea Kiluo, Murie, Malaya, niongee Kijaluo. Sasa naweza enda kupiga Salasya ufikirie ni Mjaluo ndo amempiga. Kumbe Jaluo, kumbe si Mjaluo, ni Mluya. Na mimi nataka niambie, kama wewe uko na shida mheshimiwa, malizana na yeye huko. Sisi msituletee shida zenye tupigane na Waluya ama na kabila nyingine. Hiyo ni yenyu. Kwa sababu kabla mtu wa kwetu hajanisaidia, mjukuu wa bunduki atanisaidia hapa. Na mjukuu anatoka Suna. Na mimi natoka huko Mfangani huko kwa maji huko, unakaa sijui masaa 3 ndio ufike kwetu. Na kuambia jamii yetu, nataka niwaambie leo, mtu wa kwenye wakati umeshikwa ama wakati uko kwa ICU, na nafurahia natasema ule kijana alikuwa na nyota natamani akufe. Lakini mtu wako Jacaranda hapa atasema jamani, Kidero ameshikwa, atakufa na wewe. Sasa mimi nataka niwaambie vijana wenye wako hapa, 2027 ikifika, tuangalie viongozi wenye tutachagua. Na mimi nataka niwaambie, hata huyu Ruto tukitaka kutoa tutatoa. Lakini tukianza kusema sijui Mjaluo, sijui Mluya, sijui Mkamba, sijui Mkikuyu, Ruto atakalia tu hata miaka 20. Lakini mimi nataka niwaambie, candidate tu mzuri wa president sasa mwenye mimi naona mwenye anaongelea watu na anatembea peke yake. Wao wengine wanatangaza ni wako sijui Amerika. Sasa utaenda upigie mtu mwenye ako Amerika. Na tunaangalia pia mwenye ako na votes. Wale wako sijui na 500,000. Anatembea ako na 6 million. Utaweka kwa 6 million na utaweka kwa 4,000. Nataka niwaambie tutaweka kwa anatembea kwa sababu anatembea na kona votes na kona numbers. Wao wengine ni burukenge.
Yawa.
Na mimi nataka niambie, mimi siwezi ingilia vita ya Gachagua na Ruto. Mimi sijui pale Ruto na Gachagua walitoana. Unajua Ruto ni muongo, Gachagua pia ni muongo. Wao watu wote ni wakora wote. Wakati wao watu walikuwa na campaign, walikuwa wanasema Raila ni mganga. Sasa saa hii tena wamebadilishana, walikuwa wanataka sijui 10 billion.
Wewe unajua aje? Kwani kutuambia mapema kama Gachagua hajaimpeachiwa? Wao watu kuna kitu wanapigania. Hebu wanapigania mwanamke. Unajua Gachagua pia macho yake ni rahisi ya kuangalia wanawake. Mimi wanakupigania ule Soipan, Soipan sijui nani toka Soipan. Soipan tu ndio wanapigania. Nyinyi hamjui. Sasa nyinyi hamjui watu wanapigania nini? Sasa nyinyi mnaingilia vitu zenye mjui. Mimi nikimalizia, nataka niwaambie 2027 sisi tunajua mwenye atatoa William Samoei kwa uongozi ni George anatembea. George anatembea, niwache niwaambie kwa kilio tu dakika moja. Abaluya 2027 kumanyire anatembea nulaba president wa Kenya. Badongera abo ni mavyakuku, abo ni matapeli, abo ni vevi. Nolo la Ruto ku ballot. Iyo raro yo karatasi. Nolo la William Samoei Ruto, raro yo karatasi. Anatembea ndupi, kama hujui kusoma anatembea. Asema tu akaenda ama anatembea anauoza. Sasa nataka niwaambie Waluya mkapele anatembea hako. Kama wewe bado unapiga mdomo hapo, bado utafanya tu mjengo. Anatembea hata kutoka kwa mjengo. Anatembea hata kuacha kutoa kuweza kuuza madustbin huko kwa Wahindi. Anatembea hata kutoa kuenda kutembea kutafuta kazi. Asanteni wananchi.
Najua ya kwamba tujaribu kubadilisha siasa yetu kama vijana. Hiyo ni kitu ya kwanza. Tubadilishe siasa zetu vijana kama tunataka maendeleo na kusoma. Unajua nani alileta hiyo swali ambayo ya kwamba ni vitu gani viongozi wetu wanafaa kutufanyia? Ni nani? Ni speaker. So ni watu ambao ni Western na Nyanza ambao hawajui maendeleo. Tu focus na maisha yetu bwana. Unajua watu ambao wanafuata William Ruto leo hii ni watu ambao walikuwa wanafanya maandamano kama wanapinga William Ruto. Hao ndio watu ambao walikuwa wanadai kwamba Ruto amewaibia nini kura. Nataka kusema hivi. Kama kuna watu wajanja hii Kenya, kabila mbili, Kikuyu na Mkisii. Na wata pretend kwako ufikiria kwamba uko nao, lakini wanajua jinsi wanajipanga. So usitarajia kwamba ati Mkikuyu arushe mawe arushe Ruto. Utangoja hadi Yesu rudi. Kama unangoja. Kama unangoja. Mkikuyu ukileta anachukua. Kwani si walitembea uliona kwa mahali alipiga Raila Odinga 2022? So walikuwa wanajaa rani? Ama hawakuwa wanakuja? So walikuwa wanakuja. Baada ya siku ya kura, si alame mzee na namba yako ni hiyo, tulia naye hapo. So Wakisii Wakikuyu ni watu wamejua bwana. Watajaa hii siku 7 wataenda kwa Ruto yote. But kumbuka mtu mmoja ni 5,000. Akikuja Western 200. Akaenda Luo Nyanza 200. So angalia bei yako. Angalia bei yako. Pili, nataka kusema Ruto amekuja hapa Nairobi. Pesa ngapi alikuwa anapewa watu? Huyu ambaye anasema uongo hapo nyuma. Pesa ngapi alikuwa anapewa watu Nairobi? Ndugu zangu, angalia bei yako. Kama wewe ni bei ya nyanya bondeka, tulia kwa nyanya bondeka. Hapo ndio utahesabiwa. Kama wewe ni nyanya ambayo unafaa kuuzwa supermarket, enda supermarket. Kama Wakikuyu na Wakisii, bei yao ni supermarket Naivas, si Soweto. So usitarajie mtu ya supermarket atarusha mawe. Supermarket atangoja mwenye kununua ndiye anaenda kwa supermarket kuchukua tomato kwa supermarket. But mtu wa Soweto atatembea aende kwa Soweto kwa vibanda kuchukua 3 10. Hiyo ndio klasi yako. Siasa ya Western na siasa ya Luo Nyanza. Luo Nyanza ni siasa ambayo tunafaa tubadilishe sisi kama vijana. Sio kama viongozi, sisi kama vijana. Mtu anasema ya kwamba ati sisi tunapewanga viongozi. Ni nani huwa anaonanga Raila Odinga na bunduki nyuma yake? Chagua huyu mtu yangu ya ODM. Nani huwa anaonanga Raila Odinga nyuma yake? Ukishafanya ujinga na kile yako unakuja kulia hapa Jacaranda. Bado utalia. 2027 bado utalia tena. Hakuna Raila Odinga nyuma yako na bunduki, chagua mtu ya ODM. Then unakuja hapo unalia, oh, watu wa ODM, Raila anatupe, Raila anasimama nyuma yako, pigia chila yako kura. Umemwona Raila Odinga wapi? Nataka kuambia mahali imefika. Kama utabadilika wewe Muluya, wewe Mjaluo, 450 years coming bado utakuwa slave. Kazi ya kufanya maandamano na kuendesha bodaboda na kuamka asubuhi kusoma gazeti na kuenda tena pale kwa ofisi ya governor umeng'edhia, unangoja boss pole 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 upewe 2,000 uende nayo kule madondo tena wewe ngoja another 2 weeks. Hiyo ndio utafanya. Nairobi hii, enda kwa gazeti asubuhi. Kabila ngapi?
Jaluo na Muluya. Wao ndio wanajua kufanya analysis ya siasa. Saa 12 wako hey, Ruto endi. Ruto endi, endi. Hawa Kikuyu hawa wajinga sana. Wametutumia, wametuzoea raundi, watatujua. Then ikifika jioni unakunyata unaingia nyumba ya Mkikuyu. Kwa nini uingie nyumba yenu? Ndugu zangu, vijana kutoka Luo Nyanza na vijana kutoka Western, imefika wakati ubadilishe siasa. Kama huyu mtu atusaidii, wachana nayo. Kuna independent, kuna chama, chagua. Kwa sababu wewe hutaki maendeleo, ndio maana unapigia chama. Chagua mtu wako. Mimi nashindwa. Kwani watu wa Ugenya wao ni ng'ombe? Si watu wa Ugenya walikuwa wanaona David Ochieng? Si mtu wa ODM pia anakujanga kwa debe? Nini? Ugenya constituency. Kwa nini inachaguliwa David Ochieng inawachiliwa mtu wa ODM? Haya, twende Kisumu, Kisumu East. Sabir Shakir. Si anakuanga mtu wa ODM? Hizo mara mbili akishinda independent. Kwani wao watu wa Kisumu East waonangi mtu wa ODM? Si wanaonanga mtu wa ODM? Then unakuja hapo unalia, oh, Raila anatulazimisha. Raila Odinga huwa anaramuka kila siku akwambia chagua mtu kama huyu. Nataka kusema hivi. Usipobadilisha siasa yako, Ruto anakutumia hii 2026, 2027, 2028. Ruto anakuweka kama hapa na binguni. Ukijaribu unapigwa matako kweli kweli. Na narudi West, na narudi Central. Hii 2027 tusipojaranjaruka, my friend, tunarudisha Ruto kama Luo Nyanza na Western. Akimaliza kukula kiapo pap Central anapanga, anaanza kupanga na Central. Wewe unang'edhi hapo unaambia bro, wewe una numbers, tulia tukupa. Na ukileta unapigwa kwa sababu wewe ndio mwenye polisi, wewe kutoka polisi. Mawe na polisi ukicheza unapigwa matako, unalia, unapelekwa mochari, serikali inasonga mbele. Sivyo ndio vitu imefanyika. We must to change. We as young people. Kwa sababu tunatumika then tunakuja kulia. Wewe kijana engineer, kama unataka kusimama simama. Muda siku underrate anakuambia wewe huna pesa. Huna pesa kwani baba yake ndiye akona pesa?
Hawa.
Simama kama unataka kusema simama. Hii mtu anakuambia Western na Luo Nyanza ndio wanasema majani. Wewe mjuka unataka kusimama, uko na majani. Nikisha kuganja majani yangu, nikienda kukula maendeleo kwa parliament unatena unalia. Mjukuu aongei. Si nilikununua? Si wewe ni mtu ya 500. So 500 kwa miaka 5 tulia hapo na hiyo 500 yako. Nimalize nirudishe pesa yangu. Nini mnatulia? So to must to change. Tuangalie viongozi, wewe ni nani? Angalia tena, enda hapa Central. Since 1997, muda sikudanganyi. Mjaluo amekuwa kwa serikali zote. Since 1997. Raila aliingia 97, akakuwa katibu mkuu wa chama cha KANU. Si Raila Odinga 202 si ndani ya serikali. Haya, 207 sasa ndio tukaingia na vyetu zote. Akagawa katikati. Nini? Haya, 2013, 2017, sasa saa hii sasa ndio ameingia kabisa. Analala tu anapiga anarusha baba tutoe nani tuweke nani? Nitolee mtu. Sasa nini unalia? Bado unataka maendeleo gani? Uliza mwenye anafaa kufanyia maendeleo, kufanyia maendeleo. My friend, nini unataka? Since 1997 Mjaluo amekuwa kwa serikali. Maybe Muluya alikuwa kwa tu peke yake kwa serikali. Hii muda zote Muluya hajakuwa kwa serikali. So Muluya ndiye hajakuwa kwa serikali mingi. Mjaluo amekuwa since 1997 Mjaluo kwa serikali hadi wa leo. So Mjaluo anataka serikali gani yenye anataka? Kama hii yenu ambao mko ndani hamtaki kusaidika. Uhuru Kenyatta 50-50, William Ruto 50-50, Kibaki 50-50, Moi the same, rais marais watatu. Nini mnataka Wajaluo? Then mnasema ata Mungu kwa serikali. My friend, ngojeni serikali yenu binguni. Nikimaliza nataka kusema hivi. Kuna mwanadada mmoja ambaye anafanya kazi nzuri kusaidia watu. Kiongozi inaonekana kuna mwanadada mmoja ambaye anaitwa Presley Imonji kule Mombasa. Anasaidia watu kwa sababu si amechaguliwa. Ukiona kiongozi ambaye anasaidia mtu, huyu ni kiongozi. For example, nikimalizia, mtu kama Sonko. So Imonji anafanana na kama Sonko. Sonko alijenga jina lake jinsi huyu mama anajenga jina lake. Kama wewe ni kiongozi na umebarikiwa, saidia mtu. Kama uko na uwezo ya kulipia mtu karo ya shule, mlipie. Kama uko na uwezo ya kupeana direct mambo ya nini kazi, peana kazi. Mambo ya connection.
Kama Imonje tunataka viongozi ambao wanataka wameonyesha nia ya kukua women rep ya Mombasa County. Imonje tuko na wewe, tunataka vijana ambao wanasaidia vijana wenzake. Asanteni. Wajaluo na Waluhya, serikali binguni.
Haya. Asanteni, asanteni wana media. Because tumewaweka leo, imebaki dakika 5 tunafunga.
Wewe ndio wa mwisho.
Mimi ndio wa mwisho. Yeah.
Ray Kings.
Wewe ni wa mwisho aje na sijaongea kitu pale.
So wacha niseme hivi. Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Unajua leo siasa ni tofauti, sisi ndio tutapiga kila siku. Because saa hii naona wananchi wameanza kuangalia mbele. Na hiyo ni ukweli. So acha niseme hivi. Niliwaambia vizuri sana. Wakati nilianza kusupport William Samoei Ruto, walikuwa wanaonanga ati Engineer Kevin ni mjinga. Ati Engineer Kevin hafikiri. Ati wakienda Central watakuja kufukuzwa. Ata Ruto atakuja kufukuzwa huko. Leo peke yenu mmeona na macho. Kila mtu ameona. William Ruto hata saa hii baada ya Central anafanya campaign. Saa hii vile naongea na wewe saa hii. Wale wameweka yeye kuko leo ameingia na roho safi. Wakikuyu si ile tunajua kama huyu Ngodha tena. Huyu mtu anakuja kudanganya sisi hapa, huyu Ngodha tena ati Wakikuyu hataki Ruto. Anataka mimi kama Engineer Kevin nitoke kwa serikali ndio Ruto aingize Wakikuyu tena yote vile walikuwa wameingiza last time. Hatutoki. Hiyo kora yenyu tumejua. Wajaluo, Waluhya, kabila yote Kenya mzima, mkuwe ndani ya serikali because serikali tuko Kenya kama Wakenya wengine. Leo wametoa uchi yao na Wakenya wameona. Mimi siwezi ongea mambo ya Gachagua ule mwendo wazimu. Gachagua yeye mambo yake siwezi ongea because Gachagua yeye alikuwa impeached na yeye si deputy president Kenya hii. Ana nyota.
Yawa.
Na Gachagua hujui hata by tomorrow utasikia kwa house arrest. Because yeye anachochea Wakenya lakini hakuna kitu ambaye anafanyia Wakenya. So wacha nirudi kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, mimi wakati nilianza kuimba William Samoei Ruto, mimi nilikuwa naona mbele. Because unajua maendeleo ya Kenya ikifanywa lazima ifanywe na kusupport mtu. Hii si kama US bwana. Lazima unibembeleze ulambe mwili yangu yote nikupe. Hiyo ndio Kenya inaendelea hivyo. Ni ukweli. Huwezi komesha Kenya hii saa hii mpaka ukufe. Saa hii lazima tusupport William Samoei Ruto 100%. Ni hata sisi tupate maendeleo Luo Nyanza, tupate maendeleo Western, tupate maendeleo Coast, tupate maendeleo Kisii, hata Somali huko huko Mandera. So mimi nataka niambie marafiki zangu wa Kikuyu, because mimi nafanya nao, wanajua ni mwanasiasa. Mimi napiganga paka kwa kazi. Msikuje kubeba sisi ufala. Hujaona William Samoei Ruto hata ziara ambayo ametembea Central, hujaona mahali ambaye amerushiwa mawe. Umeona leo? Lakini nyinyi wajinga Wajaluo bado nyinyi mnafikiria mahali mlitoka ati nyinyi ni bingwa, mnatembea ati na kifua kwa Nairobi ati mefura kama ndege, kama kunguni. Ati unasema ati William Ruto ni must go. Tumbafu nyinyi. Hakuna mahali Ruto atakuja kuenda. Ruto tutakusupport 100%. Nyinyi kama ni wewe ndio utaki, funga tu virago yako pole pole, wafanye nini? Enda.
Shago.
Na Uganda iko karibu. Hata kuna visa, enda Uganda. Hapa ama enda Sudan, Wajaluo wataki Ruto, aenda Sudan mahali tulitoka huko.
Kuna vita.
Na huko pia kuna vita, kuna Riek Machar na wao watu huko. My friend, lazima usupport Ruto kama wewe ni Mjaluo.
White one.
Upende usipende, kama utaki jizika kama uko hai. Because tumechoka kukaa bila barabara. Tumechoka kukaa na viongozi ambao inatakikana. Huko Luoland tumechagua viongozi wajinga zaidi. Kuna viongozi wengine wameretire kwa serikali, wanakuja na pesa, wanawapea pesa, mnachagua tena. Mnawacha viongozi ambao wanaweza wasaidia, alafu tena leo tunakuja kuanza kulia. Mimi nataka niwaambie leo Jacaranda hapa. Mimi ni mwanasiasa, mimi nimeandikwa kazi. Sijai sema hapa hivyo. Kuna watu wengi hapa wamesoma hata kuniliko. Kuna wale wako na masters. Hapa Jacaranda hapa.
PhD.
Kuna wale wako na PhD. Huyu ndugu yangu amesoma zaidi huyu. It's true. Lakini ana ile kazi ambayo anaweza fanya kulingana na masomo yake. Because wale tulichagua Ni wale fake leadership.
Goda uko na PhD.
Unaelewa? So mimi nataka niseme ukweli. Kutoka kwa governor, kutoka governor, kutoka mbunge mpaka chini mpaka MCA. Hao viokora wote, hao wajinga wote wanaenda nyumbani. Mimi hakuna gavana yote ambaye anasupport saa hii. Hakuna hata mbunge ambaye anasupport saa hii. Hata MCA. Wote lazima waende tuchague mtu. Mtu akikuja na ODM, ulize wewe ulifanyia wananchi nini? Wewe ni sycophants wa ODM ama unafanyia wananchi nini? Lazima utuambie, wapange line. Wewe uliajiri wale wote paka hapa. Mimi saa hii ni maskini vile niko saa hii. Mimi napata pesa kidogo. Mimi nafanya kazi ya kampuni. Lakini unaweza pata nimeajiri watu 10. Ile kidogo niko nayo. Si kazi ambayo ni permanent ama unaweza hata kama ni kidogo, hata kama ya kampuni, hata kama ni 15,000 unaweza pata nimeajiri watu 10. Wewe ya mabayo ulisaidia MC hapa Magoba, amekuandika wapi? Kazi yako ni kupiga nduru hapa. Hey! Hey! Na mvua ikinyesha nyumba inajaa nyumba kila mahali. Maji inajaa nyumba mpaka juu na karibu hata kule Victoria. Haya, mtu hapa tulichagua MP wetu tunapenda sana Babu Owino. Babu Owino lazima ufanyie hao vijana maendeleo. Lazima hao vijana wapate kazi Jacaranda because hao ndio watu ambao wanakusomea kura yako. Mimi siogopi kusema. Si handout. Tunataka kazi ya kwa mambo ya siasa kwa ajili vijana. Because mnaenda shule every now and then watu wana graduate. Kuna wale wanamaliza class 8 pia lazima wakule, lazima watafutie mahali ya kukula. Kwani hao wana tumbo atajasoma. Lazima wakule. Wale wanamaliza form 4, colleges, polytechnic, hata wale wajaenda lazima wakule. Mimi nataka niwaambie hapa leo, wananchi, media, watu wafungue akili. Lazima 2027 lazima tuchague vile wale viongozi ambayo inasaidia wananchi. William Samoei Ruto ndio president saa hii mpaka miaka 5 hizi. Wakati afika 2027 yeye akikuja kutafuta kura mimi namsupport. Nitakuja nimuulize, wewe William Ruto ulichaguliwa na wananchi, wewe ulifanyia wananchi nini? Mimi namsupport. Lakini kama kuna kitu ambayo amefanyia wananchi, mimi siwezi msupport. Because sasa mimi nitaki lawama. Yeah. Mimi sitaki kwangu kuje kwangu aanze kuninyonga kwamba niko na sina. Lazima niambie engineer, mimi nilisema barabara hapa Jacaranda ndio hii. Hii shule ulisema utajenga Jacaranda ndio hii. Affordable housing mimi nalipa every month yangu ndio hii, kuje muangalie. Kama kuna home. Raila Amolo Odinga, kama umekaa ndani ya serikali, saidia wale watu ambao wanataka kazi. Na make sure serikali imefanya kazi yake. Si kukua kwa serikali na kufura kama kuku. Hii hakuna. Lazima watu wasaidike. Watu ni wengi, sina maneno mingi. Thank you. Ongea mwisho.
Naongeanga what the State House entail. Niliambiwa nyinyi juzi, nilielezea mimi Kithure Kindiki tulitumwa twende tuangalie ground analysis na nikaregesha ripoti hapa ati Central itakaribisha his only one and the only PhD doctor William Samoei Ruto. Imeingia amejaingia huko. Nataka kusema hivi. Sisi jamii ya Wajaluo hatunanga ukabila. Ukiwa we ni Mkisii, ukiwa we ni Mluya, ukiwa we ni Mkamba, ukiwa we ni Mkikuyu, tuungane tufanye kazi, tupeleke Kenya mahali inapofaa. Hii mambo ya wanasiasa ama yule aliyewekwa pale ama aliyeondolewa pale ofisini aitwa Dr. Rigathi. Rigathi, demand yako ndilichafua pale State House. Hakuna venye you can harass my fellow comrade, my fellow friend Farouk Kibet. Like seriously? Farouk Kibet. And then you expect that everything run the smooth water. Cannot. Hakuna venye you can even harass wenye umewekwa na ofisi and ending up unaambia wabunge ati msiponiabudu then hapa Central mwenyi wote mtakuwa impeached. Rigathi, that's what dream cannot. That's daydreaming, my brother, cannot. Then you go ahead unaambia Dr. William Samoei Ruto nataka 10 billion ama nikufanye uwe one term president. Hey, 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 bwana, you Kenyans bwana. Unataka 10 billion. Ukiangalia hapa Jacaranda hii jeshi yote hawana hata pesa kulipa rent.
Ukiangalia Waluya mavijana wamekaa pale na one man 10 billion. Is it normal? Hiyo ndio Ruto aliona akasema no, hii cannot happen. Lakini watu wa mlima tunawapenda zaidi. Siasa ukabila, siasa unafiki, siasa jamii yote nasema tumemaliza. Mimi kama Remy King nilikuwa pale leo Central, niliescort his Dr. William Samoei Ruto. Tena ndarudi huko, tutakuwa for 5 days. Nasema right now Kenya tunaendelea pazuri. Kazi ukiteuliwa kama wewe ni deputy president, kazi kuangalia kama hizi hospital iko na enough facilities. Kazi ni kuangalia kama do the road are equipped in this Kenya. Kazi ni kuangalia education system na the police areas. Si kazi ya kuchunga president na kutaka 10 billion. William Samoei Ruto ameniambia Remy King kutoka hapa Central, ambia wa Kenya hiyo haikukuwa kazi ya deputy president, na hayo 10 billion ndio nilifikiria Remy King utalala njaa, na regesha hiyo kwa ground, na ikaingia kwa ground. Nikimaliza haya nasema hivi, nataka kuongea mambo ya Kevin Gaucho. Kama unajua hapa Jacaranda, we ni mkaji hapa Jacaranda, wachana na Kevin Gaucho completely. Wachana na Kevin Gaucho completely. Hii mambo ya kila mara unakuja unaongea mara Gaucho Gaucho, mazee, usilalie mlango ya mwenzako wazi.
Gaucho ni kiongozi.
Gaucho ni yule mtu aliyopea dhamira na fikra, a man of epignosis and geniuses, somebody who was talented numerously. Forget about hizi 47 bunge la wananchi wote wanaoona ukabila na Gaucho, naambia take the information from Remy King. I'll tell you the way to respect the leaders. Wachana na Gaucho completely. Kama mnajua kuna kitu kingine mnaangamana ama mnaulizana, niulize mimi kama Remy King and just eradicate, komesha unafiki, komesha uharibifu ya jina Gaucho venye ulivyokomesha matiti ya mamako. Order from Remy King and I'm done.
Naitwa Kagiko Godha tena na nikugodha. Leo nimesikia Prezo jana ulibonga. The President William Ruto. Jana umebonga venye ulikuwa unafaa kubonga. Umeongea uongo yako yote jana ukadanganyana kwa mraia. Wachana kututundura venye ulitutundura jana. Uliamua kutundura Wakenya wa Central venye uliamua kuwatundura iwezekani. Ukaamua kuwatundura, ukaamua kutundura vijana wa Central, uorganize na hao Mungiki wote, watu ukuja ati Central ndio uonekane watu wanaweza kukaribisha. Tulikuambia sisi si watu wa kubageniwa na pesa ndogo. Sisi hatuwezi patiwa roas. Sisi ni watu wenye tunachezeanga mita 5. Sisi ni watu wenye uchezea mita 5. Na hukufika mita 5, ukaona uende ukomboe Mungiki ndio ukuje uwaeke ati hapo hivyo kwa rali yako. Pale hakuna msaperi alitokea. Pale walikuwa Mungiki ndio walitokea. Kama wewe uliona msaperi ametokea pale, wewe hakuna penye pale hivyo msaperi alitokea. Wewe ulikuwa unaona zako. Pale ulikuwa unaona zako. Mungiki walitokea. Nao ndio Mungiki wenye walikuwa Ruai, walikuwa wameenda kulipwa pesa zao. Walikuwa wameenda Ruai kulipwa pesa zao. Na ndio mnasikia huyu mtu jana alikuwa anaongea ukiritimba ujinga yote tu. Kutundura watu jana. Akiwadanganya ati sijui Gachagua alikuwa ameenda kumuita bilioni 10, kumuitisha bilioni 10 ndio organize Central. Hakuna kitu kaa hiyo. Gachagua hata angewahi enda kumuomba. Because Gachagua yeye mwenyewe ni mtu mwenye ni jina kubwa, anaweza jitengenezea Mount Kenya venye inafaa. Si ati anahitaji pesa, yeye hahitaji mita 10. Hahitaji kichele ya mita 10. Ndio akuje hapa ati atetee sijui nani. Ruto, kitu moja yenye iko, hakuna kitu yenye utapata mtu wa Central atawahi kupenda maisha yako yote. Sisi tuliondoka na unajuanga tunakujanga na one, tunakujanga tunakupenda na kitu moja tu, roho moja. Tukiamua ni kutoka bado tunatokanga na roho moja. Wachana kukombolea watu wa Central Mungiki. Wewe hiyo kichele yenye uliwapatia, uende umocalize na hizo vichela zenye ulipatia watu wa Mungiki. Kama ungeweza kupatia kichela mzuri hiyo mita 10, sisi tungeatokea roho safi. Juu sisi tunaangalianga bargaining power. Watu wa Central wanaangalianga bargaining power. Kwenye kichela mzuri itaanguka.
Kichela ni nini?
Kichela mzuri kwenye itaanguka. Ama mukuchu kwenye itaanguka mkuchu fine. Juu achaneni niwaambie huyu msee, yeye aliona ametukujia na Mungiki akona ni kama watu wote wa Central sasa watatokea. Hata washosho hawezi tokea. Washosho walikuwa wanalima.
Shosho alikuwa kwa mgonda akilima. Lakini Ruto, achani kuambia, unaona hizo mauongo zote zenye ulikuja nazo, utazisunda kwa kundule uzege ukizegana. Hatutakunakuo. Juu Central ulikuja na uongo. Nimeona barabara yenye nilikuwa nimeishi kuiongelea hapa jana, umedanganya watu nayo, umetundura watu nao, watu wa Kandara. Umetundura sana watu wa Kandara jana ukiongea. Hatukisema hiyo barabara utaishughulikia. Barabara ya Gakoi wachana nayo. Sisi tulichoka na wewe, zego ukizeganga. Sisi tuko tayari mwingine akuja tutengeneze hiyo barabara. Mnaona huyo MP mwenye mko naye hapo, huyo mwenye anatudanganya. Jioni utakuja naye huko. Shege wa Jogona, hata tubamba, zegeni naye mkizega. Hatuanakuo. Hakuna mse mmoja hapo hivyo tunanako. Na tulisema Shege wa Jogona, jogiangi pale hivyo kwa bunge, enda pimwa, aende angaliwe hiyo kichwa yake kama iko sawa. Jua mtu hiyo tangu hiyo siku zote, tangu ingie pale hivyo miaka mbwegzi, haujaishughulikia mraia Kandara. Saizi ndio umepata chance ya kukuja kutudanganya na hiyo barabara sasa. Juu umeona miaka mbwegzi ni kuisha zinaisha. Na ulipatiwa miaka utat, hakuna kitu yoyote unafanya.
Alipewa miaka
Utat. Na hakuna kitu yoyote anashughulika nayo. Hiyo barabara tuko na high time tujue mtu mwenye anaweza tutetea ni Paul Njoroge. Yeye ndo anaweza wekwa kwa hiyo bunge na ongee kama mtu mwingine. Si watu wenye wanawekwa pale hivyo wananyamaza kama manguna. Wananyamaza tu kama manguna pale hivyo kwa bunge. Hakuna kitu ya maana wanataka kuongelea. Au ni wapatiwe kichela waeke kwa mfuko. Hiyo ndio tabia yao wenye wanajua. Lakini tunawaambia hiyo kichela yenye mmepatiwa mkuja mu destroy Central na hao Mungiki, hatutawaiwapenda. Tutawaambia mtazega mkizeganga, naitwa Kagekuyu Godha tena. Na utazega.
Hey. Okay, kwa majina nafahamika kama Hato.